Umeona blaza, issue ipo vipi ujue? Pale ofisini sasa hivi kakabidhiwa mtoto wake bosi. Yaani yule bosi kaondoka, kwa hiyo yupo yule mtoto.
Ehe.
Ehe, na utaratibu wa pale mtu ukiwa na msiba, ofisi kama ofisi inakupa 500,000.
Hapo natengeneza misiba hii.
Ndio nilichotaka mimi.
Na mimi naweza kuzungumza, mimi naweza.
Kwa hiyo unaweza kwa 500, mimi 5 tunaenda kutia heshima.
Hapo tunataka tuongee lugha gani hapo?
Wewe pale unakuwa kama kakaangu. Sasa wewe inabidi ujifanye, unajua wewe mwenyewe una maneno ya busara.
Bosi muelewa, bosi muelewa.
Bosi mzungu.
Ah, basi kumbe lugha hizo naziweza.
Yaani umenielewa?
Hizo? Eh.
Mzungu kabisa ni roho safi.
Basi mimi nimesomeshwa hizo lugha naziweza.
Basi mimi ngoja ni change hapa, afu twende.
Eh. Badilisha, badilika, badilika. Badilika. Mimi naenda hivi hivi hapa nakuwa kama mimi ndo mfiwa mkubwa.
Poa.
Ah, hapa sana tafuta machozi. Shule na kaki uzuri.
Ah, nimemkuta Jay.
Ah, ila je, mipango yake. Kwa hiyo kupanga kama hivyo nipanga mimi. Eh, hii ila kweli. Hapo sasa tukienda wote tunaonekana kweli kwanza maskini na tumefiwa. Kwa sababu mimi nitaka nijitambulishe kama ndo mkubwa, msiba umenigusa, ila tufanye ndo mtoto wa msiba. Eh, ah, yaani hapo umekaa kama mtoto wa marehemu kweli. Safi. Je, hapa kapanga tumeenda kumuongopea bosi wake kwamba tumefiwa misiba hii miwili, tunapiga milioni. Kwa hiyo hapo ukienda jitahidi kwenye kulia. Mimi naongea ila wewe jitahidi kwenye kulia, sawa?
Ah, sasa hapa sijui nivae jeans.
Eh, vaa jeans, vaa jeans. Vaa na shati jeusi. Chukua shati jeusi chapu, huyu anaondoka hivi hivi.
Imekuwa kama bahati bosi kaja hapa hapa.
Bosi.
Karibu mkubwa.
Ah, usijali.
Kwema.
Poleni bwana.
Eh?
Poleni sana.
Asante.
Yes.
Eh.
Huyu ndio bosi ulisema? Bosi ulisema bosi mzuri.
Yana roho safi.
Yote ungesema. Umeona sasa hapo mimi hapo nakuwa sijaribu mimi, umeharibu wewe hapo.
Kwani kuna chochote umeongea?
Rekebisha, rekebisha hiyo.
Nanga?
Mrekebishe.
Njoo chukue barua kesho.
Leo nanga.